The sixth petitioner contended that this tally did not factor in some 140,138 votes cast using the manual register.
Jaji Mkuu Martha Koome akitoa uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu kesi iliyowasilishwa kupinga matokeo ya kura za urais, amethibitisha kuwa Rais mteule William Samoei Ruto alitimiliza matakwa ya kikatiba ya kupata zaidi ya asilimia 50 na kura moja.
We find that it is as such on the basis of the foregoing formula and from the numbers provided by IEBC and its chairperson and the declaration by the chairperson of the president-elect on 15th August 2022, it is our finding that the declared president-elect attained 50% plus one of all the votes cast in accordance with Article 138.4 of the Constitution.
Jaji mkuu akisema kuwa tume ya IEBC ilifanya hesabu kuhusu swala hilo kulingana na matakwa ya kikatiba, akiongeza na kusema kuwa kura zilizoharibika haziwezi kujumulishwa katika hesabu hiyo.
Raila Odinga and five others versus IEBC, petition number 5, 3 and 4 of 2013, this court asserted that rejected ballot papers do not constitute a vote cast to be included in calculating the final tally in favor of a presidential candidate. We are not persuaded by amicus curiae's brief, that is Law Society, who attempted to persuade us to consider our position on this finding. We reiterate that rejected votes cannot be taken into account when calculating whether a presidential candidate attained 50% plus one of the votes cast in accordance with Article 138.4 of the Constitution.
Hiyo ikiwa ni moja ya hoja ambayo walalamishi walikuwa na kibarua kigumu kuthibitisha. Jaji Mkuu Martha Koome akitupilia mbali madai hayo, aliongeza kuwa walalamishi walishindwa kuthibitisha.
We have deliberated on this proposition and found that it is not mathematically sound and that the rounding off done by IEBC and the chairperson was correct. Consequently, we find that the petitioners did not provide a watertight case to warrant the setting aside of the results of the presidential election on the basis of not having met the threshold provided under Article 138.4A of the Constitution.
Kulingana na matakwa ya kikatiba, Rais mteule William Ruto ataapishwa wiki ijayo tarehe 13, kamati ya mpito ikitarajiwa kufanikisha hayo.